Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Mungu akutende wema. Naam. Tukianza pale na katika himizo letu hii leo, of course, kama ulikosa hapo jana, kuna masuala ambayo tuligusia na tukasema kwamba wacha Mungu mwenyewe tu aweze kutetea. Ni Mungu ambaye ni mtetezi wetu, ni Mungu ambaye ndiye kimbilio letu. Na hivyo basi, na kando na hayo tulijifunza, alafu tukapata kujifunza kwamba ni wakati wako wa kutoka katika ufungwa haraka. Si kutoka tu, kutoka katika ufungwa haraka. Na kama ulikosa, enda pale kwenye YouTube, make sure ume subscribe pale, utapata ujumbe wetu pale ili uweze kubarikiwa zaidi. Tafuta tu Victor Mandala Himizo, subscribe pale na utapata ujumbe wetu pale, tuzidi kusemezana kwa pamoja. Naam, lakini kando na hayo yote, niruhusu tusome katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27, tusome tu mstari wa kwanza hadi wa 7. Genesis chapter 27 from verse 1 to verse 7. Kwa haraka tu, Biblia inasema hivi. Isaka, naam, nasoma Genesis chapter 27 from verse 1. Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni. Naam, alikuwa amezeeka na macho yake hayaoni. Of course nilianza pale mbeleni kwa kusema Mungu atufungue macho. Kwa hivyo huyu naye amezeeka na macho yake hayaoni. Naam, wacha tuendelee. Basi alimwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akaitika, naam baba, nisikilize. Isaka akasema, tazama mimi ni mzee, wala siku ya kufa kwangu sijui. Basi chukua silaha zako, yani podo na upinde wako, uende porini ukaniwindie mnyama. Halafu unitengenezee chakula kitamu kile nipendacho, uniletee ili nile, nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu. Mstari wa 5, kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau, mwanawe Rebeka alikuwa anasikiliza. Oh, naam, mwanawe Rebeka alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo Esau alipokwenda porini kuwinda, Rebeka alimwambia mwanawe Yakobo, nimesikia baba yako akimwambia kaka yako Esau amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu ili ale apate kumbariki mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake. Na niruhusu tu nifike pale. Mamake basi ndio huyu amekuja pale, Rebeka anakuja, alisikia kile ambacho mzee alikuwa anapanga na mwanawe wa kwanza. Unajua kisheria vile ambavyo ilivyo ni kwamba baba, unapofika mahali umri kama huo, yule ambaye unapatia baraka za kwanza ama baraka za familia ni yule firstborn, mzaliwa wako wa kwanza. Huwa anasema kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye mtoto ambaye anatoa aibu kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye uko sawa, uliumbwa uko sawa. Acha niruhusu niseme tu hivyo. Lakini basi ninapoangalia pale, kumbe alipokuwa akimwambia mwanawe, akipanga kwamba mwanangu ende nikaniambie kitu nile ili nikubariki kabla nife, mamake alikuwa anasikia, ama kipenda mke wake alikuwa anasikiza. Napoangalia pale nikawa na tafakari tu katika maisha haya, na nikagundua kwamba maana kulingana na mpango vile hali ilivyokuwa, hali ilivyo katika nyakati zile, ni kwamba yule ambaye ilikuwa apewe baraka na mzee alikuwa ni firstborn. Lakini ika happen tu kwamba huyo firstborn, of course mzee amefika mahala ambapo ni mzee sana mpaka haoni. Kwa hivyo ili ajue mtu mwanawe ni asikize sauti ya vile mwanawe anaongea, na vile vile pia amguze. Maana mmoja alikuwa na ngozi ambayo ilikuwa na manyoya sana, ilikuwa very hairy, na mwingine alikuwa na ngozi ambayo iko smooth. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa inafanya mzee anatofautisha. Kwa hivyo mkiongea anajua sauti. Number 2, anakuguza kwa mwili, anajua we ni so and so. Hivyo ndio baba alikuwa anawajua. Kwa hivyo ika happen tu wakati huo ilikuwa hivyo. Na ndiposa basi mama akasikia kwamba yule mtu wa kwanza afaa abarikiwe. Na mama sijui ilikuwa kuwaje, naye akawa, unajua kwa familia upendo usipende. Ndio ukiangalia of course, ukirudi kule nyuma, sina muda wa kwenda kule, ukirudi kule nyuma katika hadithi hii utapata kutambua kwamba kuna unabii ulikuwa umetolewa, sijui mtoto wa kwanza atamtawala wa pili atamtawala wa kwanza, hivi na hivi, mambo yatabadilika, vindu vichenjanga. Kwa hivyo mama ni kama alijua hayo na akaweka moyoni. Kwa hivyo tusiende kule, maana it's a story for another day. Lakini basi kile ambacho naangalia pale ni kwamba mama akasikia, ika happen tu akasikia kitu ambacho kilikuwa ni haki ya mzaliwa wa kwanza, Mama akasikia, na kwa mama kwa mawazo yake, na nilikuwa nasema kwamba wazazi mara nyingi utapata kwamba wazazi wapo na mzazi, kuna baba anaweza akapendelea, anapenda mtoto fulani sana kuliko, na huyu mama akapenda huyu mwingine sana. Na pia watoto kuna vile ambavyo wanajua, kuna mtoto ambaye ni daddy's boy ama daddy's girl, na mwingine ambaye ni mommy's girl ama mommy's boy. Kwa hivyo hivyo tu, sijui inahappen aje, lakini unapata imefanyika mara nyingi. Kwa hivyo basi wacha tuache, si lazima, lakini mara nyingi unapata imefanyika. Kwa hivyo napoangalia pale napata kutambua kwamba kitu ambacho kilikuwa cha haki kwa yule mtoto wa kwanza kiliweza kubadilishwa. Maana tatizo lilikuwa ni lipi? Na nikawa natafakari kuhusiana na destiny za watu ambazo hukuwa interchanged. Watu wanafika mahali wanapinduliwa. Kuna hatima yako, kuna vile ambavyo Mungu alikusudia maisha yako yawe. Maana naposoma Yeremia Biblia inasema kwamba anatuwazia mawazo yake ni mema kwetu na kadhalika. Lakini kando pale katikati kuna watu ambao wanaishi maisha si yao. Kisa na maana katika maisha haya kuna pahali ilibadilishwa. Kivipi? Angalia kwenye Biblia, kama huyu first ilibadilishwa, ilifanyika kwenye Biblia. Sembuse maisha ya sasa inaweza ikafanyika. Kwa hivyo basi unapata kwamba mambo yalipinduliwa. Na tatizo lilikuwa wapi? How do destinies zinachenjiwa aje? How does it happen? Jinsi vile hatima zinabadilishwa vipi? Tatizo moja kuu ni kwamba nani ambaye anasikia siri zako? Nani ambaye anasikia siri zako? Maana mara nyingi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia, utapata kwamba kuna siri zetu ambazo zafika mahali vitu ambavyo yafaa vibaki tu kwako wewe na mke wako, kwako wewe na mume wako, lakini unafika mahali unatoboa. Mjakazi pale amejua, mnaongea siri zenu, anasikia. Atafika mahali kiroho safi tu ataambia mjakazi wa jirani. Kwa hivyo fika, semi kwamba mjakazi ni wabaya, lakini nasema kwamba kuna mtu watatu anasikia. A third person is listening. Hapo ndio tatizo lipo. Unapanga kuolewa, unapanga kujenga nyumba, unapanga kuanzisha biashara, but kwa hiyo mipango yako there is a third person listening. Hapo ndio tatizo letu lilivyo. Watu ambao tumeshindwa kuweka siri zetu, watu ambao tumeshindwa kujua ni wapi pa kusema siri zetu, hapo ndio destiny zetu zinachenjiwa. Watu ambao tumeshindwa control kinywa chetu. Unafika mahali ni destiny yako ndio, lakini mwenyewe unaongea unaropokwa kiovyo ovyo. Unasema mimi siwezi kuwa mfanyabiashara, mimi siwezi fanya. Kumbe hiyo ndio njia yako. Inachenjiwa. Shetani ana take advantage, anasema huyu anasema hivi. Inachenjiwa. Watu wanasikia mipango yako, wana change. Ni ndoa ngapi? Ni uchumba wa watu wangapi ambao walikuwa kwenye uchumba na waliposhare na marafiki zao wakifurahi, marafiki zao wakakuja wakapindua serikali, wakabaki hao ndio wanafanya harusi. Yule mwenye alikuwa kwa uchumba akaachwa. Mara ngapi imefanyika? Si mara moja. Marafiki. Proverbs inaongea kuhusu my own familiar friend, rafiki yako yule ndani. Na hata Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Chunga sana ni nani unashiriki naye habari zako, maana hapo hapo unaposhiriki maneno yako ndipo destinies zinaibwa na kuchenjiwa. Chunga sana. Mungu atusaidie. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ni Mungu tu atusaidie, maana mara nyingi destiny zetu zimechenjiwa kupitia kwetu kusema siri zetu na watu wasiofaa kuzijua. Mungu awe nao. VMM, kipenda Victor Mandala, hakika tuongea kuhusiana na jinsi vile hatma zinabadilishwa. Sababu chanzo kikuu ni kipi? Kutojua kuweka siri zetu. Mungu tusaidie, tujue ni rafiki yupi wa kweli, ni wapi taweka siri zetu ziwe sawa, kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Amen. Nashukuru sana, Mungu akutende wema pote pale ulipo. Nakupenda zaidi, na kumbuka kuweza kusubscribe kwenye channel hii. Chini hapa kuna neno subscribe, click notification bell, alafu click thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako tu pale, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, nitakuwa vema. Na unaweza nipata pia kwenye mtandao wetu wa Facebook ambapo ni unaweza kupata moja kwa moja kupitia kwangu pale MC Victor Mandala, like your page, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. Kumbuka kusubscribe na kuwa makini sana ili hatima yako isije ikabadilishwa. God bless you. Bye bye.